Nilikuwa nafanya biashara kwenda South Africa, nachukua nguo naleta, naweka dukani, watu wanasimamia wanauza. Baadaye tukabadilisha biashara kutokana na mfumo wa usimamizi. Mimi nikiwa nafanya tour, media tour, siwezi kukaa dukani. Nikiwa naenda studio nitakuwa sipo dukani, nikiwa naenda kwenye show nitakuwa sipo dukani. Kwa hiyo kwa wakati ule Venture alikuwa na duka linaitwa Flavor. Flavor kitu gani sijui mbele huko. Aliniita akaniambia, Chege, duka sio duka, duka ni wewe mwenye duka. Ukiona katika asilimia 55 haupo dukani, basi hauna duka. Make sure duka ni wewe. Kama umeamua kufungua duka basi kaa dukani. Nikamwambia bro, basi mimi nitakuwa siwezi mambo ya duka kwa sababu siwezi kukaa dukani. Na kweli nimeona mfano imenitokea mimi mwenyewe dukani pale, vitu vilikuwa viendi kama mimi ninavyotaka. Watu walikuwa wanafanya mazingira ya duka kwa sababu wananifahamu mimi, basi na biashara ya duka inapelekwa vile kikujuana na mimi. Mtu anakuwa na ile hamu ya uchungu wa duka lile. Nikaona hii hapa, ngoja niachane naye, nikafungua barber shop. Ikawa ni mambo yale yale kwa sababu lazima niwe na wasimamizi. Wasimamizi mieyusho. Basi tukaachana na vitu vyote, tukaendelea na misingi mingine inawezekana.